Inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Jumapili njema msikilizaji, karibu katika matangazo ya DW yakikujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Watu 44 wamethibitishwa kufariki katika ajali ya ndege Nepal. Uingereza imeahidi kutuma vifaru 14 vya kivita nchini Ukraine. Na shirika la afya duniani limeitaka China kutoa taarifa zaidi kuhusu wimbi la uviko 19. Habari kamili. Kathmandu. Watu 44 wamekufa leo baada ya ndege yenye uwezo wa kubeba abiria 72 kuanguka kwenye korongo wakati ikitua katika uwanja mpya wa ndege uliofunguliwa kwenye mji wa Pokhara nchini Nepal. Kwa mujibu wa afisa mkuu katika wilaya ya Kaski, Tek Bahadur KC, waokoaji wanaendelea kupekua eneo la ajali na wanatarajia kupata miili zaidi katika ajali hiyo iliyotokea karibu na mto Seti, takriban maili 1 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Pokhara. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Nepal imesema katika taarifa yake kwamba ndege hiyo yenye injini mbili aina ya ATR 72 inayoendeshwa na shirika la ndege la Yeti Nepal ilikuwa imebeba abiria 68 wakiwemo raia 15 wa kigeni na wafanyikazi wanne. Haijabainika mara moja kilichosababisha ndege hiyo kuanguka. Waziri Mkuu wa Nepal Pushpa Kamal Dahal aliyekwenda haraka kwenye eneo la mkasa baada ya ajali hiyo amewataka wahudumu wa usalama na wananchi kwa ujumla kusaidia katika juhudi za uokoaji. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ameahidi kutuma vifaru 14 vya kivita aina ya Challenger 2 kwa Ukraine na kuifanya Uingereza kuwa nchi ya kwanza ya magharibi kupeleka vifaru mambo leo ambavyo Kiev imekuwa ikiomba. Katika mazungumzo kwa njia ya simu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Sunak amesema vifaru hivyo ni ishara ya kile alichokitaja kuwa nia ya Uingereza kuongeza uungaji wake mkono kwa Ukraine. Hata hivyo, balozi wa Urusi nchini Uingereza ameonya kwamba kupelekwa kwa vifaru nchini Ukraine kutautanua mzozo unaoendelea na kusababisha hasara zaidi miongoni mwa raia. Washirika wa Ukraine wa barani Ulaya wameitumia Kiev zaidi ya vifaru 300 vya kisasa tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo Februari mwaka 2022. Beijing. Shirika la Afya Duniani limetoa wito kwa China kuendelea kutoa taarifa kuhusu wimbi lake la maambukizo ya uviko 19 baada ya serikali kutangaza karibu vifo 60,000 kufuatia wiki kadhaa za malalamiko kwamba inashindwa kuambia ulimwengu kinachotokea. Tangazo hilo la jana Jumamosi lilikuwa idadi ya kwanza rasmi ya vifo tangu China ilipoondoa vizuizi vya kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo mwezi Disemba licha ya kuongezeka kwa maambukizo. Taarifa ya shirika la WHO imesema kwamba mkurugenzi mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus amezungumza kwa simu na waziri wa afya Ma Xiaowei na aliomba utaratibu wa maelezo ya kina uendelee. Tume ya Kitaifa ya Afya ya China imesema kwamba idadi iliyotolewa ni ya vifo vilivyotokea hospitalini na inamaanisha kuwa mtu yoyote aliyekufa nyumbani hakujumuishwa. Lima. Serikali ya Peru imetangaza hali ya hatari katika mji mkuu Lima na mikoa mingine mitatu kutokana na maandamano dhidi ya Rais Dina Boluarte ambayo yamesababisha vifo vya watu 42 katika wiki za hivi karibuni. Kulingana na amri iliyochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali, hatua hiyo itakayodumu kwa siku 30 inaidhinisha jeshi kuingilia kati ili kuimarisha utulivu na kusitisha haki kadhaa za kikatiba kama vile uhuru wa kutembea na kukusanyika. Tangu mwezi Disemba, wafuasi wa rais aliyeondolewa madarakani Pedro Castillo wamekuwa wakiandamana na kuziba barabara za mitaa katika nchi hiyo ya Amerika Kusini wakitaka kuandaliwa kwa uchaguzi mpya na kuondolewa kwa Rais Boluarte. Usiku wa Ijumaa, kupitia hotuba iliyotolewa kwa njia ya televisheni, Rais Dina Boluarte alikataa kujiuzulu.
Peru imekumbwa na misukosuko ya kisiasa katika miaka ya hivi karibuni, huku Boluarte mwenye umri wa miaka 60 akiwa rais wa kwanza, akiwa rais wa sita katika kipindi cha miaka 5. Mogadishu. Polisi wa Somalia wamesema kwamba watu 8 wameuawa katika shambulio la bomu kando ya barabara huko Boluburde, mji uliopo katika wilaya ya Hiran, ambapo vikosi vya serikali na wanamgambo wa ukoo wamekuwa wakipambana na waasi wa Al-Shabaab tangu mwaka jana. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa eneo hilo Abdullahi Mahmud, Al-Shabaab imedai kuhusika na shambulizi hilo ambalo mshambuliaji alilipua gari lililokuwa na vilipuzi karibu na jengo la utawala. Kando na shambulizi hilo, polisi walisema bomu jingine lililotegwa ndani ya gari lililipuliwa katika eneo la Jalalaqsi, mji mwingine kwenye wilaya ya Hiran, lakini mshambuliaji pekee alikufa. Miaka 15 wanamgambo wa Al-Shabaab wamekuwa wakiendesha uasi wa umwagaji damu dhidi ya serikali dhaifu mjini Mogadishu inaungwa mkono na jamii ya kimataifa, wakifanya mashambulizi nchini Somalia na nchi jirani. Katika miezi ya hivi karibuni, jeshi na makundi ya wapiganaji wa koo nchini humo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi katika operesheni iliyoungwa mkono kwa mashambulizi ya anga ya Marekani na kikosi cha Umoja wa Afrika. Unaendelea.